Mstari ule wa 30 mpaka 31. Basi neno la Mungu linasema ya kwamba basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu, kwa maana ameweka siku atakayowahukumu walimwengu kwa haki kwa mtu yule aliyemchagua, naye amewapa watu wote uthabiti wa mambo hayo kwa kumfufua katika wafu. Sema amina. Naomba usome kitabu cha Malaki, nisaidie hapo msomaji. Malaki sura ile ya 4 mstari ule wa kwanza mpaka wa pili.
Kitabu cha Malaki sura ya 4 mstari wa kwanza hadi ule wa pili. Biblia inasema, kwa maana angalieni, siku ile inakuja inawaka kama tanuru, na watu wote wenye kiburi na wote watendao uovu watakuwa makapi, na siku ile inayokuja itawateketeza, asema Bwana wa majeshi, hata haitamwachia shina wala tawi. Lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu, jua la haki litawazukia, lenye kuponya katika mbawa zake, nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama wa mazizini.
Amen. Haleluya. Haleluya. Tunazo habari njema katika jioni hii njema ya leo, kwa neema ya pekee sana ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kutupatia. Tumesoma Biblia takatifu kwenye kitabu kile cha Matendo sura ile ya 17 na mstari ule wa 30. Neno la Bwana linatueleza ya kwamba zamani zile za ujinga Mungu amejifanya ni kama hazioni, lakini sasa Bwana anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu, kwa maana ameweka siku anayokwenda kuwahukumu wanadamu, kila mmoja sawasawa na matendo yake kwa haki. Haleluya! Sikiliza mtu wa mahali hapa, mtu wa wilaya ya Kahama, maeneo haya ya Kagongwa. Ninajua ya kwamba hayamkini wengine wako huko majumbani mnaisikia sauti hii, na ninao hakika ya kwamba umekuwa mara nyingi sana ukisikiliza habari za neno la Mungu zikihubiriwa kila kona, zikihubiriwa kila mahali. Kila unapotembea umekuwa ukisikiliza habari za Yesu Kristo. Hayamkini tangu hapo ukiwa ni mtoto mdogo umekuwa unasikia Yesu anahubiriwa, lakini umewekea mazoea, unaweka mazoea kwenye neno la Mungu. Nataka nikueleze mtu wa Kahama, injili tuliyo nayo hii niliyokuletea, injili inayohubiriwa katika nyakati hizi ni injili ya maagano. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha kuweka mazoea kwenye neno la Mungu. Sikiliza nikwambie, katika wakati huu Baba bado ameachia neema, watu wanahubiri. Ukiwa unasafiri, injili inahubiriwa mpaka kwenye basi. Ukiwa unakula, injili inahubiriwa. Lakini sikiliza, zamani zile za ujinga Mungu amejifanya kama hazioni. Mungu amekuacha kwa muda mrefu uendelee katika nasa zako, uendelee kufanya maovu ya kila aina, si kana kwamba hakuoni. Amekuacha kwa makusudi ili upate neema uweze kutengeneza, lakini neno la Bwana linaniambia kwamba imefika mahala Bwana anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu. Haleluya! Watu wamekasirika, nyuso zimekunjamana, mezoea injili za kulisifu na kupokea. Mimi sina injili hiyo. Ninatamani utengeneze roho yako, kwa sababu hata ukipata mali, hata ukapona, lakini roho yako isiposalimika hayatakusaidia chochote hayo. Ninayo habari njema katika jioni ya leo, kwake yeye yule atakayesikia apate kusikia. Haleluya! Sikilizeni wanadamu, mwache mazoea na neno la Mungu. Nyakati tulizo nazo sasa Ni jioni ya dunia, Bwana yuaja na mawingu. Neno la Mungu linasema, angalieni siku zile, asema Bwana wa majeshi, tazama kuna siku mbaya sana ambayo inakuja, inawaka kama tanuru, itawatekeleza watu wote wenye kiburi, wapenda anasa kuliko kumpenda Mungu. Inakuja hasira ya Bwana juu ya ulimwengu. Nisikilize mwanadamu, wakati ule ambao wa kipindi cha Nuhu, Nuhu aliwaambia, kwa sababu ya maovu yenu Bwana anakuja kuachia hasira juu ya ulimwengu. Mungu akamwambia Nuhu, waambie wanadamu wanigeukie, waambie wanadamu. Lakini wanadamu wakamtazama Nuhu kana kwamba ana akili, wakampuuzia Nuhu, wakampuuzia Nuhu wakisema, wewe mzee hauna kazi ya kufanya. Lakini sikiliza, Mungu akamwambia Nuhu, nyamaza, hebu itengeneze safina, itengeneze safina, nitakwambia utulie humo. Sikiliza nikwambie, wakati wenye walipofika watu ndipo walipoanza kujuta, wakaanza kulia wakiomboleza ya kwamba Nuhu, ni kweli ulituambia, lakini tulifanya mioyo yetu kuwa migumu. Ila wakati huo neema ilikuwa imefungwa. Haleluya! Ni injili ya nyakati za mwisho hii. Ni lazima mgeukie Mungu, ni lazima uokoke. Acha kiburi cha uzima huo, ni lazima kuokoka. Unakuta mtu hata kama ni mganga wa kienyeji, hata kama ni mchawi, hata kama ni shehe, hata kama ni mchungaji, kuokoka ni lazima. Yuko Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, yuko Mungu aliye hai, hauchajiumba wewe mwanadamu. Yuko Mungu anahitaji kuabudiwa. Mgeukie Bwana kabla hasira yake haijawaka juu ya ulimwengu. Haleluya! Tunayo habari nzuri itakayokusaidia wewe mwanadamu. Nisikilize nikueleze habari hizi. Usifanye mazoea kwenye neno la Mungu, usifanye mazoea. Watu mmekuja na dhihaka zenu mkisema ya kwamba Yesu atakuja. Mmekuja na dhihaka zenu mkisema ya kwamba iko wapi ahadi ile ya kutimia kwa Baba? Umeshiba manchembe na umeshiba na uji, umeshiba na maziwa, unaanza kutukana ukisema Yesu ni kafiri. Haina shida, lakini sikiliza nikwambie, siku inakuja utatamani kuokoka, haitawezekana. Neema itakuwa imefungwa kama wakati ule wa kipindi cha Nuhu, watu walitamani sana wangeliingia kwenye ile safina, lakini wakati huo neema ilikuwa imefungwa. Acha kudeka, ni muda wa kumrudia Bwana. Njoeni, onjeni mwone Bwana alivyo mwema. Okokeni watu wa Bwana. Haleluya, hey. Haleluya, hey.
Amen.
Nisikilizeni wanadamu nyie, hakuna mtu yeyote yule aliyejiumba. Kila mmoja anayepumua pumzi ya Mungu anastahili kumwabudu Bwana. Wewe unayesikia sauti hii na Mungu bado amekupa uzima, usijivunie kwamba mimi sisali, mimi siendi kanisani, lakini ninalima, ninakula, ninalala, ninaamka. Nisikilize nikwambie, Bwana Mungu wetu ni mwingi wa rehema mno, ni mwingi wa upendo mno, lakini ni mwingi wa ghadhabu, hasira yake ni kubwa mno. Nisikilizeni wanadamu, nyakati tulizo nazo ni nyakati mbaya. Biblia inasema Bwana anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu, maana ameweka siku anayekuja kuhukumu ulimwengu, anayekuja kuhukumu ulimwengu. Iko siku mbaya ambayo utalia, Ambayo utalia. Neno la Bwana linasema watu watatamani wapate kusikia maneno ya Bwana, haitawezekana. Wanawali wazuri, vijana wazuri watatamani waokoke, lakini haitawezekana. Wakati kama huo neema itakuwa imefungwa. Haleluya, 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 Alafu wanadamu, kwa nini usimrudie Mungu?
Amen. Amen. Amen.
Kwani ni faida gani ambayo unaipata huko uliko? Iko faida gani basi ambayo umeipata katika muda wote huo ambao unaitaabikia dunia? Umekuwa unatoa mimba mara kwa mara, ni faida gani basi unayoipata? Uje hapa utueleze. Wewe baba ambaye mpaka leo ungelikuwa na maisha mazuri, lakini kila unapopata mali zinaharibikia huko kwa makahaba na machangudoa, familia inalala inahangaika. Ni faida gani basi hiyo ambayo unaipata? Leo hii ungelikuwa na uchumi mzuri, lakini hata ukipata fedha unaenda kulewa, unatapanya mali. Ni faida gani hiyo ulionayo? Sikilizeni niwaambieni, wana wa Mungu, sisi tuliokoka, semeni amina. Wana wa Bwana, sisi tuliokoka tunalindwa na Bwana. Iko faida tele, hatusemi ovyo. Vijana ambao tuko ndani ya Yesu, tunatembea tunadunda. Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Wacheni muone, wacheni muone, sema amina.